Wilaya za Chamwino na Kongwa mkoani Dodoma zimetajwa kuhujumu miundombinu ya umeme mkoani Dodoma baada ya wakazi wa maeneo hayo kuiba nyaya za shaba katika miundombinu hiyo. Hayo yamesemwa na meneja wa shirika hilo mkoa wa Dodoma, Mhandisi Donasia Mshamba, wakati wa kufuatilia zoezi la kuunganisha umeme kwa wateja 316 waliofanya maombi kwa mwaka 2021 na mwanzoni mwa mwaka 2022 katika kata ya Nzuguni jijini Dodoma. Mhandisi Shamba amesema shirika hilo lilipokea maombi zaidi ya 52,000 na mpaka sasa wateja zaidi ya 30,000 wameunganishwa na huduma hiyo. Wateja 5153 wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Dodoma ndiyo wameanza kuunganishiwa huduma hiyo baada ya kuwasili kwa vifaa, na zoezi hilo litafanyika ndani ya wiki 3 kwa mkoa mzima wa Dodoma.
Katika mkoa wetu tuna wateja ambao walikuwa nasubiri wapatao 5153. 5153 walikuwa nasubiri na wengi wakiwa wamelipia mwaka jana 27,000. Lakini kutokana na ufinyu wa upatikanaji wa vifaa tumekuwa tukiwasubirisha na kuwapa taarifa kwamba wasubiri wakati tunatafuta vifaa. Sasa shirika limetuletea vifaa, vifaa vipo vya kutosha. Tumeanza programu hii, tunategemea kwamba ndani ya wiki 3 wateja hawa ambao walikuwa nasubiri 5153 watakuwa wameunganishiwa. Katika uunganishaji wa wateja kwa mkoa wa Dodoma tulikuwa na maombi mengi yanayohitaji kuunganishwa umeme. Tulipokea maombi yapatayo 52,000 plus, lakini mpaka sasa tumeshaweza kuunganisha wateja 30,431 tumeshawaunganishia umeme. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba hawa wateja wachache 5153 waliobaki tutawamaliza ndani ya wiki 3 kama nilivyosema. Kwa hiyo ni wateja wa single phase na three phase. Mteja yoyote ambaye amelipia umeme mkoa wa Dodoma anatakiwa aunganishiwe ndani ya wiki 3, na hususan wale wa mwaka jana ambao wamesubiri muda mrefu bila kuunganishwa umeme. Pamoja na programu zetu hizi kuwahudumia wananchi, ni waombe wananchi watusaidie kwenye ulinzi wa miundombinu. Kumeibuka vitendo vya kuhujumu miundombinu, hasa wizi wa nyaya za shaba kwenye transformer zetu na kwenye maeneo hasa ya jiji la Dodoma, lakini pia wilaya ya Chamwino, wilaya ya Kongwa. Kuna ripoti nyingi zinakuja, waya zinakatwa, na kwa kweli tunapata changamoto kwa sababu tumeweka transformer ikae pale miaka mingi kwa hudumia wananchi. Sasa tunaingia hasara kwamba transformer zinaharibika kwa sababu tu ya wizi ya watu ambao sio wazalendo, wanaiba waya za shaba na kwenda kuuza kwa maslahi yao.
Naitwa Mwalimu Kamau Mtune. Ninafanya kazi hapa Nzuguni na mimi ni kati ya wahanga ambao tulikuwa tunasubiri umeme. Kwa kweli mpaka sasa nafurahi mno kuona TANESCO wakiwa wamekuja kunifungia umeme. Nilipopata taarifa hizi za kufungiwa umeme, kwa kweli mimi nimetoka darasani nikiwa nakimbia, kwa sababu nilikuwa napitia katika mazingira magumu. Mimi kama mwalimu, mnajua kazi zingine tunafanya usiku, hasa kipindi cha mitihani tunafanya usiku. Nilikuwa natumia tochi ya simu, na chaji simu, nafanya kazi za kusahihisha kwa kutumia simu, huku namulika huku nasahihisha. Kwa hivyo kwa kweli sasa hivi hiyo changamoto mimi naona ishakuwa solved mpaka sasa.